Wageni mbalimbali wameambatana na wachezaji kutoka ndani na nje ya nchi, wameambatana na wasanii. Lengo lililowaleta hapa ni kushiriki nasi kwenye wiki ya mwananchi. Wiki ya mwananchi, Yanga kama klabu ya mpira huwa wanatoa fadhila mbalimbali. Kwa hiyo wamekuja, kaeni kimya, msikie nini ambalo limewaleta na tutapata mengi kutoka kwao. Asante sana.
Haya, jaza. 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 We! It sound better. Sio mbaya. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema kwa namna ya kutufikisha hapa na kukutana na ninyi vipenzi mwa Young Africans, shule ya sekondari ya Jangwani. Kwanza naomba tujipigie makofi. Kabla sijasema chochote, nataka tuanze na Madee awasabahi.
Mambo vipi? Nafurahi kwanza kuona mpo wengi mmependeza, lakini hata sisi tumependeza hizi jezi za wananchi. Niwakumbushe tu kwamba hii ni Dar es Salaam Yanga Africans, timu ya wananchi, timu kongwe, na hii ndo maana halisi ya timu kongwe, kurudi kwa jamii, kuja kuwaelekeza, kuwafundisha na kuwaonyesha kwamba Yanga ni timu kongwe, au vipi?
Wazuri, hamjambo? Marahaba. My name is Shishi Bebe. Nani kama Yanga? Wataweza kweli? Hawataweza kabisa, si ndio eh? Watoto wazuri, tumekuja hapa. Ukiangalia hii ni wiki ya wananchi. Sisi ni wananchi. Wananchi wa wapi? Ewa. Sasa kabla hatujaenda uwanja wetu wa Mkapa Stadium, nimechanganya stadium na uwanja ni the same eh? Kabla hatujaenda hiyo tarehe 30, before we are going to by the way we are good mpaka sasa hivi, si ndio? Tukutane tarehe 30, na kabla hatujakutana kule tuna mambo yetu machache kwa ajili ya kurudisha kwenye jamii yetu inayotuzunguka. That right? Mko pamoja na mimi? Tunapindua meza, tupindue meza. Tunapindua meza. Pindua meza. Atena pindua meza, pindua meza tena. Mimi ndo mama lao. Na wapiga mabao. Sijali shuki zao. Shishi Food ndo makao. Na Yanga ndiyo mama yao.
Mambo vipi? E bana, ili benchi la nyuma huku, benchi la nyuma tumekaa matop shata kutoka Yanga. Sasa mimi nikisema top wote mnasema chata. Nikisema top wote mnasema shata. Top! Top! Yanga ndo matop shatas wote, watu wa kulenga, watu wa kudondosha, au sio bwana? Alafu sasa nyinyi ndo kina mama zetu wa Jangwani, au sio? Mimi kitu kimoja nataka niwaambieni, tumekuja kuambukiza uyanga.
Mkimaliza shule mkifika nyumbani waambieni bwana sisi ndo Yanga, au sio? Huwezi kusoma Jangwani afu ukawa sio Yanga. Kweli au sio kweli? Kama ni kweli basi tuimbe pamoja kidogo. Maji ya moto yamekuwa baridi. Asanteni sana.
Wape salamu. Waambie hii ndiyo Yanga. Asante. Huyu hapa ni kijana fundi wa mpira wa miguu Tanzania, mwenye asili ya Kizanzibari, baba na mama, mwenye ufundi wa Dijon wa Barcelona, mwenye mamlaka ya kumiliki mpira mithili ya Angel Di Maria kwenye himaya yake. Akicheza uwanjani unaweza ukamuona mpira kama ni kitu rahisi. Mnamjua anaitwa nani? Nani? Wape salamu.
Mambo. Nawapenda sana, au sio? I love you so much.
Eti sisi Yanga eti tushindane kumtaka mchezaji mbele ya brandi chapa GSM, alafu eti watushinde kilomita 365.23 hospitali ya Bombo, akitokea sehemu ambayo wangapi mnajua kwamba mimi ni mwana Azania, ni Aza boy for life, mnajua kama nimefika. Lakini yeye ametoka nilikotoka mimi. Mnamjua nani? Anaitwa Bakari Nondo Mwamnyeto. Nataka anyanyuke awape salamu wana Jangwani.
Mambo vipi? Mpo poa? Asanteni sana.
My name is Micheal Saprong. I'm from Ghana. I'm happy to see all of you here. You are so beautiful. God bless you all.
Sasa nataka tusikilizane vizuri. Kwanza mimi niwape pongezi sana kwa namna ambavyo mupo mnapambana kwa ajili ya elimu zenu ambazo zitawasaidieni ninyi wenyewe, lakini na mimi nina neno la kusema nanyi. Naeleweka jamani? Au sauti yangu haisikiki? Ukisoma huyumbishwi, hutawaliwi, hutingishwi wala huyumbishwi hata na mtu mmoja. Na waasa wasichana warembo, someni kwa bidii sana. Mkombozi wenu ni nani? Hakuna mtu mwingine. Utakutana na masamjo wa Dar es Salaam, wajuaji kuchonga sana, hata kupiga maneno matamu sana, lakini focus yako iwe ni nini? Elimu tu na masomo yako uzingatie. Na nataka kuja kuona Dar es Salaam kwa namna ambavyo shule ya wasichana wa Jangwani inaenda kuitingisha Tanzania kwa hichi kizazi chenu. Nataka kuja kuona hapana division 0 wala division 4 wala 3. Nataka kuona division 1. Basi umechachafywa chachafywa kwa sababu ya kufeli, sijui somo gani moja wapo lile ndio unaangukia wapi? Lakini kazeni, someni kwa bidii. Mwanamume yoyote anampenda mtu ambaye anajiweza na aliyekwenda shule. Siku hizi hatuoi makapikapi.
Inaeleweka vizuri eh? Pigeni shule. Unapiga shule, unasimamia unachokiamini. Ajira ikikosekana unarudi unajiajiri, lakini unakuwa una elimu ya kutambua mazingira, hali, wakati na mali. Nimeeleweka vizuri? Kwa hiyo mkombozi wenu ni nini? Mkombozi ni nini?
Kwa ufupi, nisingependa niwachoshe, niwaambie kidogo kuhusu klabu yetu ya Yanga. Klabu yetu ya Yanga ilianzishwa tarehe 12 mwezi wa pili mwaka 1935. Klabu yetu ilikuwa ni sehemu ya mkusanyiko ya wadai wa uhuru zamani, na ndiyo sehemu pekee ambayo baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa akienda kukutana pale na wazee wenzake katika harakati za kudai uhuru wa Tanganyika. Kwa walitumia, kwa sababu zamani wakoloni walikuwa hawaruhusu watu weusi kukutana kuongea mambo ya kisiasa. Kwa hiyo waliweza kutumia Jangwani sehemu ya michezo kuweza kukutana na kudai harakati za uhuru. Kwa hiyo malengo ya mimi kuambia haya maneno, mwijue kwamba Jangwani ni zaidi ya football club, ni zaidi ya klabu ya mpira. Kwetu sisi ni kama we consider to be a natural heritage, yani ni urithi wa kihistoria tulioachiwa, ambao sisi kama watu wa Jangwani hatuna budi ya kuulinda ule urithi. Ukiangalia kwa asilimia kubwa Jangwani ndio wanatoka viongozi wengi sana wa kitaifa. Kwa nyinyi wana Jangwani, naona viongozi wengi wa kesho hapa Jangwani. Nawaona maadvocate, naona madaktari, naona wachezaji, naona manesi, naona mapilot, naona viongozi wakubwa sana. Kwa hiyo nataka niwaombe kwamba of course rais lazima atoke Jangwani. Naona marais ndio na mawaziri na kila aina. Kwa hiyo ni ombi lenu, ombi langu kubwa kwenu ni waombe sana wana Jangwani, msome sana sana, yani mkae mkijua kwamba elimu ndiyo msingi wa maisha pekee. Hasitokee mtu yoyote akawadanganya bila elimu kwamba mnaweza mkafanikiwa. Mjue kwamba mnasoma kwa malengo ya kuisaidia taifa letu. Nyie ni taifa la kesho. Tunategemea kuona viongozi wengi sana wakitoka hapa, hasa hasa Jangwani, kwa sababu Tanzania nzima ilianzia hapa. Sema ukweli, sawa? Na Jangwani ndio itakuwa source ya viongozi wote wa kesho. Kwa hiyo nisingependa kuwachosha, na watakia kila laheri, msome, mpambane, mje kuisaidia taifa letu.
30 tunapindua tupindui. Nataka nione mkifanya hivi.
Enge kwamba ajira zipo, lakini kujiajiri kupo zaidi psychologically from now. Nadhani somo la entrepreneurship linafundishwa eh? Si ndio eh? Ujasiriamali si mnafundishwa? Kwa hiyo someni kwa bidii, muendelee kuchagama na maisha, lakini tufanye, tupige sala, tufanye dua, yaani tuifanye hivi. Haya, nyanyueni mikono yenu miwili juu, fanya hivi. Hata kama ni Mkristo, Mungu yuwasikia kile kilicho ndani ya moyo, anakisikia kabla hujakisema. Nikisema si inajulikana, dua inaitikiwa ya bilughati al-arabia and Swahili eh? Haya, sawa, Kiarabu na Kiswahili, si ndio? Mwenyezi Mungu, itikia amina. Tunakuomba kwa wanafunzi hawa wa Jangwani, uwajalie ufahamu, uwajalie uelewa, uwajalie uwezo wa kusoma, wasilaghaike, wasidanganyike, waipende Yanga, wajalie wawe wapenzi wa kweli juu ya chochote kinachotoka kwa SportPesa, kwa Taifa Gesi, kwa Azam, kwa Taifa na Na nani?
GSM.
Afya Water na GSM.
Amin. Amen.
Allahumma anta arrazaku dhul quwwatil matin.
Amin.
Anta khairur raziqin.
Amin.
Tarzuqu man tasha'u biyadikal khairi innaka ala kulli shay'in qadir.
Amin.
Allahumma rzuqna bikulli harfi min alqur'ani halawa.
Amin.
Wa bikulli juz'i min alqur'ani jazaa.
Amin.
Allahumma rzuqna bikulli alf ulfa.
Amin.
Wa bil ba'i barka.
Amin.
Wa bita'i tauba.
Amin.
Wa bita'i thawaba.
Amin.
Wa bijimi jamala.
Amin.
Wa bil hayy hikma.
Amin.
Wa bil khay khaira.
Amin.
Wa bidili dalila. Wa bidhali dhibqa.
Amin.
Wa bisadi sidqa. Wa bilami lutfa.
Amin.
Wa bilmimi mau'idha.
Amin.
Wa binuni nura.
Amin.
Wa binuni nura. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ya muthabbit alqulubi thabbit aqdamana ala dinika alislam. Na Mwenyezi Mungu awabariki hawa waliokuwepo hapa, walimu, viongozi, wajalie wawe na moyo mikunjufu, wawapende wanafunzi wao, wawanyenyekee wanafunzi wao, wawafanyie kila aliyo mema, wawasomeshe kwa bidii, wajalie na walimu ambao ni Simba waje Yanga, ambao ni Yanga wadumu, na wote ambao wanaipenda Yanga wadumu Yanga.
Amin. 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 Amin.
Kwa kudra zako Mwenyezi Mungu, ya Ilahi ya Karim, tunakuomba Mwenyezi Mungu, hakika Mwenyezi Mungu wewe ndio mwingi wa kutoa. Sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wasallam. Haya, sasa tunaweza
Wangekaa hivi Lucas, mgeukie huko.
Asante. Asante.
Simon, ingia ndani ya picha hiyo.
Asante. Sasa picha sisi. Bakari. Haya,
Hapo hapo.
Sasa hapo nani unakwenda? Aiwa. Shishi. Tayari. Support. Tayari. Haya, tunamaliza. Zungu. Tayari.